Uzalishaji bora, lishe bora, mazingira bora na maisha bora kwa wote. Na kwa kumalizia, habaki mtu nyuma. Sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kauli mbiu hiyo ina msisitizo mkubwa kwa upande wa kuzalisha kwa tija, lakini kutunza mazingira na lishe bora, na umuhimu wake kwa ujumla wa usalama wa chakula, afya ya maisha yetu. Kauli mbiu hii inatupa tafakari kubwa juu ya wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha kutosha na tunakuwa na utamaduni wa utunzaji wa mazingira na ulaji wa chakula ambacho kina virutubisho stahili vya kutosha kwa kila mtu wakati wote, tukianzia ngazi ya kaya na hata kwa taifa letu kwa ujumla. Tunayo faraja kubwa katika maadhimisho haya kwamba sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeweka juhudi nyingi na kuongeza maboresho makubwa ili kwamba hali halisi tulionayo sasa kwamba kwa upande wa unywaji wa maziwa wananchi wetu wa Tanzania tumefikisha lita 62 kwa mwaka kwa mtu mmoja, lakini maagizo ya shirika letu la kimataifa kwa viwango vinavyostahili ni lita 200. Kadhalika kwenye upande wa nyama wananchi wetu tumefikisha uzalishaji au ulaji wa kilo 15 tu, lakini maelekezo ya shirika letu la kimataifa ni ulaji wa kilo 60 kwa mwaka. Lakini tuseme kwa ujumla wake, kwenye upande wa samaki mtu mmoja amekuwa kila kilo 8.5 kwa mwaka, lakini stahili yake ni kula kila 20.5 kwa mwaka. Haya yote yanahitaji kuongeza uzalishaji. Wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi tumejielekeza kuongeza tija katika uzalishaji wa mifugo na upande wa samaki. Kwenye upande wa mifugo tuna dhamira kubwa ya kuongeza uboreshaji wa kosafu zetu ili uzalishaji wa nyama uwe kwa wingi, uzalishaji wa maziwa uwe kwa wingi. Lakini si hilo tu, tumedhamiria kuboresha upatikanaji wa uhakika wa lishe na malisho kwa ujumla, ambayo inajumuisha pia namna ya kuleta upatikanaji wa maji kwa mifugo yetu kwa uhitaji wake. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yetu ili kuongeza uzalishaji wa mifugo na samaki, tumejikita pia kuangalia namna ya kuboresha udhibiti wa magonjwa yanayoendekea kwenye mifugo pamoja na kuongeza uzalishaji wa chanjo na uogeshaji. Hayo yanapotekelezwa, basi uzalishaji wetu unaongezeka, unakuwa kwa kiwango kikubwa. Lakini si hilo tu, yako maelekezo mbalimbali ambayo tunataka tushirikishane na wafugaji wetu kuonyesha kwamba elimu na mabadiliko makubwa ya uzalishaji yanakuweko miongoni mwa wafugaji wetu na miongoni mwa wakuzaji viumbe maji kwa watu wetu. Na hili tunalielekeza katika kuboresha huduma za ugani kwa kuwawezesha kuwapa mafunzo rejea maafisa ugani katika ngazi mbalimbali, lakini pia kuboresha vitendea kazi na miundombinu ya utekelezaji wa majukumu yao katika ngazi mbalimbali kwa wafugaji na maafisa wetu ugani. Tumejikita katika mwaka huu wa fedha kwa maelekezo mbalimbali kwamba tutanunua vitendea kazi kwa kuanzia, tutanunua katika mwaka huu wa fedha pikipiki 1200 ambazo tumedhamiria tutazipeleka tena katika ngazi za kata na vijiji ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri. Tumekuwa tukizungumzia tatizo ambalo lipo la sumukuvu. Athari zimekuwa kubwa pia katika vile vyakula ambavyo zamani tulidhani chakula kikiharibika kinaenda kwa mifugo, lakini hiyo si stahili. Tunadhani chakula bora kinastahili kwa mifugo kwa sababu ile mifugo ndicho chakula stahili kwa ajili yetu. Lakini kwa upande wa uvuvi, Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yetu inaendelea kutoa mafunzo na kutoa vitendea kazi na juhudi mbalimbali zimewekwa ili kuboresha ufugaji wa samaki, lakini sambamba na kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika mnyororo wa thamani na kuhakikisha Ukuzaji viumbe maji hususani katika vitotolesi vya chakula cha samaki ili kuzalisha vifaranga vyenye ubora, na kwa kuanzia tumedhamiria kuzalisha vifaranga jumla ya 30 milioni ili kugawanya au kusambaza kwa wale wakuzaji viumbe maji ambao wamedhamiria kujikita katika mnyororo wa thamani wa samaki.